Ni jambo la fedhea sana. Ni jambo ambalo kila Mkristo mwenye akili timamu akilisikia anasema kwamba Christina Shusho hujaokoka. Kila mwenye akili timamu akilisikia anasema kwamba huyu ni mpagani. Ni jambo la aibu sana. Hii dunia imejaa mambo ya kila aina. Yako mambo yanayofurahisha, lakini yako mambo yanayosikitisha. Niliposikia taarifa hii, moyo uliniuma toka asubuhi mpaka jioni. Nilikuwa najiuliza kwamba inawezekanaje Mkristo akawa na maamuzi kama hayo? Inawezekanaje mtu aliyeokoka akawa na maamuzi kama hayo? Ni moja ya swali ambalo nilijiuliza sana. Lakini katika kujiuliza kwingi, nilipewa ujumbe huu kwa ajili ya kuzungumza na Christina Shusho. Kwa hiyo huu ni ujumbe maalum kwa ajili ya Christina Shusho pamoja na hao wanaoweza wakawa ni washauri wake. Kwa hiyo popote utakapousikia ujumbe huu, naomba umtumie Christina Shusho. Tuma kwenye grupu lake, tuma kwa mtu wake wa karibu ili amfikishie. Lengo ni kwamba kuepusha aibu inayokuja mbele yake, kwa sababu mbele yake naona kuna aibu kubwa sana. Kuna aibu kubwa sana tokea sasa mpaka atakapokufa, asipofanyia kazi ujumbe huu. Asipoufanyia kazi ujumbe huu mbele yake, ninaona kuna aibu kubwa sana ambayo haitatoka kwenye maisha yake. Ni kweli yawezekana wako washauri, yawezekana wako washauri waliomshauri au ni akili yake kwamba nenda kashtaki mahakamani kwa sababu umezalilishwa. Yawezekana wako watu waliomshauri kwamba nenda kashtaki mahakamani umezalilishwa. Sasa mimi nasema hivi, huu ujumbe unawahusu. Hakuna suluhisho kwenye mahakama mnazoenda kushtaki watu mnaoitwa Wakristo. Ni aibu kwa Ukristo, ni aibu kwako mwenyewe unayeenda kushtaki. Sasa nayasema haya kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo ni vya aibu sana. Lakini acha nizungumze kwa sababu nimepewa kuzungumza, wala si lazima mtu anisikilize na akayazingatia haya. Mimi nazungumza ili ninawe mikono, ili damu yako na damu ya ndugu zako waliokushauri isije ikatakwa mikononi mwangu. Nayazungumza haya kama kutimiza wajibu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, mbele yako ninaona kuna giza kubwa sana, kuna aibu kubwa sana. Yawezekana ulishtaki ukijua kwamba unajisafisha, unatoa aibu, lakini kumbe ndo unatengeneza aibu iliyo kubwa sana. Kabla sijaendelea mbele sana, nisome maandiko haya, kwa sababu mimi ninaamini kwamba haya maandiko kwa mtu ambaye ameokoka kabisa kabisa, kwa mtu ambaye ni mcha Mungu kabisa kabisa, ilitakiwa iwe hivi. Haya maandiko nayoyasoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 24, maandiko yanasema ya kwamba wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakaye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mtu yeyote atakaye kunifuata, haya ni maneno ya Yesu, anazungumza na wanafunzi wake. Yeyote atakaye kunifuata, atakayetaka kuwa mwanafunzi wangu, sharti la kwanza ajikane. Kujikana manake nini? Awe tayari kupoteza chochote, iwe ni mali, hata uhai wake kwa ajili ya Yesu. Yaani uwe tayari kupoteza chochote, uwe tayari kupatwa na lolote kwa ajili ya jina la Yesu. Kwa maana ya kwamba kubeba msalaba, msalaba maana yake ni alama ya mateso.
Msalaba manake ni alama ya aibu. Msalaba manake ni alama ya kifo. Ndo maana kwenye makaburi wanaweka misalaba. Maana msalaba ni alama ya hatari. Hivi kuambiwa kwamba ni malaya, ukakemea ukaambiwa ni malaya, kweli hiyo nayo ni aibu ya mpaka ukashtaki mahakamani? Wakati Biblia imetuahidi kwamba ubebe msalaba wako, ubebe aibu yako, ubebe fedheha yako, ubebe hatari yako, ubebe kifo chako. Kwa maana ya kwamba uwe tayari kupatwa na aibu, uwe tayari kupatwa na baya lolote kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Kama hicho ulichokifanya ni kwa ajili ya kumtetea Kristo, manake uwe radhi kupatwa na aibu yoyote, uwe radhi kupatwa na chochote kinachoitwa fedhea. Hivi kuambiwa malaya ni kitu ambacho kweli useme umenishushia heshima yangu mpaka ukashtaki mahakamani? Kuambiwa malaya, kuambiwa kahaba ni kitu ambacho kweli kimekushushia heshima kuliko ambavyo Biblia imetuahidi. Kubeba msalaba, kubeba aibu. Biblia hii hii imesema ya kwamba mtachukiwa kwa ajili ya jina langu, mtatukanwa, mtadharauliwa, mtachapwa viboko, mtafungwa magerezani kwa ajili ya jina langu. Yesu huyo. Sasa kama wewe ni mtetezi wa Yesu, ni balozi wa Yesu, unaimba nyimbo za Kristo, kwa maana hiyo umeamua kuwa Mkristo, kubeba aibu ya Kristo, kubeba msalaba, aibu yoyote manake uko tayari kupate. Haya, tuashumu basi huyu aliyekutukana ni mtu wa mataifa asiyemjua Mungu, ni mpagani. Lakini kumbuka Biblia imekuahidi nini? Kwamba utadharauliwa, utatukanwa, utaaibishwa kwa ajili ya jina la Kristo. Alimadam tu wewe unachokifanya unamtetea Kristo. Kuambiwa malaya ni kitu kidogo sana. Kuambiwa kahaba ni kitu kidogo sana kuliko vile ambavyo Biblia imetuahidi kupatwa na mabaya. Biblia imetuahidi kupatwa na mabaya yaliyo makuu zaidi ya hii kuambiwa malaya. Biblia imetuahidi kupatwa na mambo yaliyo ya aibu zaidi ya kuambiwa malaya. Wewe unathubutuje kwenda kushtaki mahakamani kwa sababu umeambiwa ni malaya? Unashushiwa heshima yako. Hivi una heshima iliyo kubwa kuliko Kristo aliyeteswa msalabani akiwa uchi, aliyetembezwa mtaa kwa mtaa akiwa uchi, aliyechapwa viboko na mijeredi mbele za umati wa watu? Una heshima kuliko Kristo? Una heshima kuliko kina Paulo waliotembezwa uchi masokoni? Una heshima hiyo? Una heshima kuliko mitume wa Kristo ambao waliteswa mbele za watu wakashushiwa heshima zao, wana watoto, wana familia, wana ndugu zao, wana koo zao, wakateswa mbele za watu? Una heshima kuliko hao? Wewe una heshima kuliko baba zetu wa imani ambao waliteswa kwa ajili ya jina la Kristo? Wewe kuambiwa malaya ni kitu ambacho kimekuuma mpaka ukashtaki mahakamani. Nayasema haya kwa sababu nataka kunawa mikono yangu, damu yako isitakwe juu yangu. Nayazungumza haya kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu ni jambo la aibu uliolifanya, ni jambo la fedhea sana, ni jambo ambalo kila Mkristo mwenye akili timamu akilisikia anasema kwamba Christina Shusho hujaokoka. Kila mwenye akili timamu akilisikia anasema kwamba huyu ni mpagani. Ni jambo la aibu sana. Nayazungumza haya kwa sababu ni ujumbe nimepewa nizungumze. Sikutaka hata nizungumze, ila kwa sababu ni ujumbe ambao umenilazimu nizungumze kwa ajili ya kunawa. Umeshushiwa heshima, umeshushiwa heshima. Una heshima gani inayomzidi Kristo? Una heshima gani inayomzidi Paulo? Una heshima gani inayozidi mitume ambao waliteswa na sisi imetupasa kuteswa kama hao? Yesu anasema ya kwamba tufate nyayo zake. Humu alimo kanyaga, tukanyage na sisi. Wewe una heshima gani mpaka ukashtaki mahakamani? Unamtetea Kristo. Kristo gani unayemtetea ambaye alikwambia kwamba ukishafanyiwa hayo kashtaki? Kristo gani huyo? Biblia gani unayoisoma? Biblia gani ambayo unaisoma imekushauri hivyo kwamba kashtaki mahakamani, ukiona mtu amekuaibisha kashtaki mahakamani? Hakuna mahali palipoandikwa hivyo. Wakristo tumeandikiwa kuwa mateso ni sehemu yetu. Kama kweli ni Mkristo, mateso ni sehemu yako. Utakutana na mambo mengi yatakayofedhesha.
Lakini maandiko yanasema ya kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Hivi kweli kuambiwa malaya? Haya, kwenye Biblia tunasoma watu wanaitwa kina Yezebeli. Tunasema kahaba yule Yezebeli. Yezebeli naye ni mtu alifedheheshwa mpaka kuandikwa hivyo. Ana ndugu zake wanaishi mpaka leo. Tunasoma habari za watu wengi waliofanya mabaya kwenye Biblia, wametajwa kwa majina. Nao wana ndugu zao, nao wana watu wa karibu yao, wameaibishwa nao. Sasa wewe kukemewa juu ya ubaya uliofanya, ukafananishwa na jambo hilo kwamba umalaya ni kitu ambacho kimekuuma sana, ambao ukashtaki mahakamani. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, anasema kwamba je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Kwamba ukiwa na dukuduku juu ya mwingine, Biblia inasema ya kwamba je, ni halali wewe kwenda kushtaki kwa watu wasio haki, kwa watu wa mataifa, watu ambao sisi tumeambiwa ndo tutakao wahukumu, unaenda kushtaki kwao kutafuta suluhisho kwa watu wa mataifa? Biblia inauliza hivyo kwamba ni haki, ni jambo la maana wewe kwenda kushtaki kwa watu wa mataifa, ni kitu ambacho kinawezekana. Sasa neno langu la mwisho ama neno la mwisho ambalo nimeambiwa nizungumze na wewe, ili kuepusha aibu, ili kuepusha fedhea kubwa itakayokuja mbele yako, kwa sababu usipofanya hivyo kuna aibu kubwa sana mbele yako inayokuja. Kuna aibu kubwa sana kuliko hii ambayo unaona ni aibu. Hii siyo aibu. Kuna aibu iliyo kubwa sana mbele yako inakuja usipozingatia jambo hili. Jambo la kwanza, ondoa hiyo kesi mahakamani. Hiyo kesi uliyomshtaki mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile iondoe mahakamani mara moja. Hiyo kesi iondoe mahakamani mara moja. Narudia kwa mara ya mwisho. Hiyo kesi uliyomshtaki Mbarikiwa Mwakipesile naomba iondoe mahakamani mara moja. Nayasema haya si lazima uyazingatie, si lazima uyafate. Najua wako watu watakao kuja kukushauri kwamba usizingatie hayo, yaache hayo. Na mimi sikulazimishi uyazingatie, silazimishi uyafate hayo, ila nazungumza kama mtu wa Mungu, mjumbe hauawi. Nazungumza kama mtoa ujumbe, yani ni kama mtu ambaye nimekamatwa nizungumze. Kwa nayazungumza haya, sio lazima uyazingatie, sio lazima uyafate, ila ushauri wangu ama neno langu la mwisho ambalo nimeambiwa nizungumze na wewe, iondoe hiyo kesi mahakamani mara moja. Kinyume na hapo, mimi nanawa mikono. Wasikilize washauri wako, wasikilize wapambe wako, wasikilize hao ambao wamekushawishi ukaamua maamuzi kama hayo. Ama kama ni akili yako, basi isikilize akili yako. Ila mwisho wa siku, aibu inayokuja mbele yako, utatafuta pa kujificha, hautaona. Utatafuta mahali pa kwenda, hautapapata. Yangu ni hayo.